Ya kiangazi inapoendelea kushuhudiwa kote nchini, kamati ambayo imekuwa ikiwasaidia wakio, akiwemo chifu mmoja kutoka eneo la Bungoma ambaye amesafiri zaidi ya kilomita 400 kutoka kwake hadi Turkana kutoa msaada wake. Paul Nyongeza Kisuya amesema hawezi kunyamaza wakati Wakenya wanahangaika na njaa, hasa kwenye kaunti ya Turkana. Kisuya alianza kampeni ya mchango wa chakula kutoka familia na wenzake na aliahidi atapeleka chakula katika msimu wa mwaka mpya. Wakazi wa eneo la Natapeno, Turkana walishangaa na tukio la chifu huyo wakisema hawajawahi kushuhudia tendo kama hilo. Turkana ni kaunti moja kati ya 23 ambazo zimeathirika sana na kiangazi. Takriban watu 800,000 wanahitaji chakula na maji, hasa baada ya mvua msimu kukosa kunyesha ipasavyo.
Tumeleta hata pia na viazi ziko, tuna mchele, tuna sukari. Na hii ni kwa sababu nilifikiria ya kwamba Christmas ya tarehe 1 mwaka wa 2023 nile na marafiki zangu wa Turkana kwa ajili ya yale ambayo nilikuzwa nayo, na kwa sababu mimi ni mcha Mungu, nilihisi ya kwamba Mturkana na Mluhya wote ni Wanakenya, na ndiposa sababu niliamua ya kwamba nikuje mpaka upande huu.